Inaweza ikapita hivi. Kwa nini umekimbia nayo mbio? Amina. Soma Mwanzo 15:8.
Akasema, Ee Bwana Mungu, nitapateje kujua ya kuwa nitaurithi? Akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3.
Hapo ndo pointi ilipo. Haleluya. Alienda akamwambiaje? Abrahamu tunamwona alivyo na imani. Ashajua kabisa ni Mungu, ashasikia sauti ya Mungu. Lakini pointi moja akarudi. Nifanyeje ili haya mambo yatimie? Ni kweli nitairithi nchi uliosema? Ni kweli nitampata mtoto? Hivi Agata, Mungu ashakwambia mambo yote. Hivi utarudi tena kumwambia ni kweli? Sasa mnataniona kelele nini? Jamani, pointi ni kwenda kumwambia nifanyeje? Cheki maelekezo aliyopewa hapa, lakini mimi na wewe ungeona kitu ambacho tungefanya. Soma msomaji. Namba 9, hiyo ndio kila kitu imebeba hapa.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwana-njiwa.
Amina. Haleluya. Sasa mimi na wewe umeshaambiwa yote haya hapa. Tunajua ukishaambiwa hivyo, mwenye maarifa ya Mungu anakimbia kweli, anachukua sadaka yake, anaipeleka na kushukuru Mungu kwa maono haya. Sadaka hiyo umeshapata maelekezo jinsi ya kutoa. Huyo hapa angekuwa ni mimi na wewe tunaotumia akili zetu, anajua tu nikichukua ndama watatu nikawapeleka pale madhabahuni na subiri zangu pale, haya mambo yote yatimie. Lakini ona maelekezo alipewa, ndama watatu, mbuzi watatu, sijui njiwa akafanyaje. Lakini yeye akasema nikipeleka hii milioni Mungu atafurahi, ataachilia kila kitu changu alichoniambia. Hapana, kumbe hakutaka hata milioni, alitaka alfu. Lakini kwa njia gani? Uileteleteje madhabahuni? Ikiletwa ifanyweje? Amina. Hapo tu ndipo ambapo tunapofeli watu wengi. Usitumie akili zako wakati unaposikia nini? Sauti ya Mungu, amekuahidi chochote, amesema na wewe chochote, fata maelekezo. Nakumbuka kuna mtu mmoja hapa alisema kwamba alikuwa anatafuta eneo la kazi. Akazunguka kila mahali akakosa. Akarudi kwa baba akamwambia, baba, nimekosa eneo la kazi. Akamwambia, umeenda mahali fulani? Akamwambia ndiyo. Na huyo mtu kasema haiwezekani kabisa. Akamwambia, sasa kwa sauti yangu mimi ninakutuma, nenda mara ya pili pale pale ulipoambiwa hapawezekani. Ukifika tu huyo mtu atakupa hilo eneo. Ni kitu ambacho kilikuwa kigumu kwake sana, lakini anafika pale yule mtu anamwambia kwamba kwa nini hapawezekani? Akamwambia kwamba mwenye eneo mwenyewe ndo kaeka biashara, bora hata ingekuwa ni mtu mwingine yule baba mwenye nyumba angemtoa. Lakini anaenda kwa sauti ya baba na maelekezo, kwa sababu alishaenda akakosa, asingerudia tena. Lakini kwa sababu alitii ile sauti, afu akafuata maelekezo, anafika pale kama vile hajawahi kumuona, njoo mwanangu, weka hapa, na kusogeza vitu vya kwake, akaweka pembeni, akaweka pale. Alitii sauti, alafu akafuata maelekezo. Lakini mimi na wewe ningeondoka niseme, ah, baba ataelewi hivi, huko mtaani anaenda akajua, mimi nishaambiwa hakuna, alafu mhusika mwenyewe ndio yeye ananiambia hakuna, ananiambia tena niende. Kwa imani, kwa kutii, akaenda kufuata maelekezo, akakaa pale. Mwenye nyumba mwenyewe akasogeza vitu vyake. Haleluya. Yaani hiyo ndio ambacho tunachofeli. Amina. Tukiangalia namba 5, kuitii sauti ya Mungu bila kujali ulikofanya nini, ulichoambiwa au ugumu ambao unauona mbele yako. Wewe ni kutii tu sauti. Yaani ukiitii sauti halafu ukafuata maelekezo, hakuna kitu ambacho kitaweza kuharibika kwako. Haleluya. Mfano mwingine ambao unaweza kuutumia pale ambapo unasikia sauti alafu hutaki kuitii. Haleluya. Hebu tusome Kutoka 3:9 mpaka 13.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao?
Haleluya. Mungu wakati anamtuma Musa alijiona ni mtu ambaye hawezi Hicho kitu Mungu anamwambia wakati anamtuma kwa wana wa Israeli, alafu anamtuma kwa Farao ambaye anamfahamu. Alivyojitizama hali yake, alivyojitizama anavyojijua yeye, Musa aliona kwamba hawezi. Lakini Mungu yeye alikuwa mtizami Musa jinsi Musa ambavyo alikuwa anajiona. Haleluya. Lakini tunachokiona hapa na tunachotaka kukijua hapa, alitii sauti ya Mungu japo aliuona ugumu mbele, akataka tu kusema kwamba ninawezaje haya mambo. Haleluya. Kuna wakati sisi tunatumwa hata na baba hapa,